Karibu sana mtazamaji ambaye unatutazama kwa muda huu. Nikwambie kwamba leo ni siku nyingine mpya kabisa, tunamshukuru Mungu na mimi nipo buheri wa afya. Naamini pia wewe ambaye unanitazama vivyo hivyo upo poa, na nikwambie kwamba leo tuna ugeni mkubwa sana hapa studio, na lengo letu kubwa ni kushare na wewe madini ambayo tunayo, maujuzi na mambo mengi ambayo tunatamani uyafahamu kama Mtanzania mdau ambaye unatufuatilia kila siku itwapo leo. Na mbele yangu yupo mgeni, natamani umfahamu. Mimi namfahamu vizuri, lakini tukikufahamu kwa pamoja na mtazamaji itakuwa vizuri. Karibu kwanza.
Nashukuru sana.
Upo poa kabisa?
Ya, nipo poa.
All the way from Dodoma mpaka Dar.
Ya, ni from Dodoma. Ya.
Karibu sana. Mimi naamini utakuwa umebeba madini mazito mno, kwa sababu hiyo safari alafu ya jana leo tupo wote, maanake kuna kitu kikubwa mbele.
Nimefurahi sana. Ya, kabisa. Ya. Ya, kweli. Kabisa sana.
Tanzania kufahamu kwa mara ya kwanza ambaye anakutazama.
Ya, mimi kwa majina naitwa Dr. Wanjala Molel.
Okay.
Natokea Dodoma kama nilivyotanguliza awali. Ni daktari by professional.
Okay.
Ya, lakini apart from medicine najihusisha na mambo ya jamii kama kijana.
Okay.
Ya, na taasisi yangu ambayo kuna watu wapo nyuma yangu pia, ya, inaitwa Unconditional Love Foundation.
Unconditional Love Foundation.
Love Foundation, ya.
Okay.
Ni taasisi ambayo sio ya kiserikali na imesajiliwa official na serikali.
Okay.
Ya, na tunajihusisha hasa na mambo ya jamii kwa watu ambao wana matatizo na uhitaji mkubwa na changamoto za maisha ambao wanaopitia. Ya, kwa hiyo leo nimekuja rasmi hapa Mbezi TV na jambo langu la msingi sana ambalo natamani nishirikishe watu wa Tanzania waone.
Yes, kabla tujafika huko.
Ya.
Umesema professional yako wewe ni daktari.
Ndio.
Na nikiangalia mataasisi mengi ambayo yameanzishwa na watu binafsi ambayo sio ya kiserikali, mara nyingi hao watu wanakuaga na historia nyuma ambayo inakuwa ime in place wao kufanya vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ya.
Wewe ni daktari, natamani nifahamu background yako kidogo ya kimaisha, na ni kwa nini uliamua kuwa na foundation, na ni kijana mdogo sana, na kwa nini uliamini huko, na ni nani ambaye alikuwa ni chachu wewe kufanya kitu kikubwa kama hicho?
Ya. Ya. Ya, nashukuru sana. Awali ya yote kama nilivyosema, mimi ni mtoto wa mchungaji. Ya, na natokea Arusha.
Okay.
Ya, natokea Arusha kwenye wilaya inaitwa Longido, kama nadhani watu watakuwa wanifahamu. Lakini kwenye maisha ya uchungaji nadhani wale wachungaji wenye wito kidogo niseme maisha yao kidogo ni changamoto sana. Wanapitia kwenye hali ngumu sana na ya umaskini. Ya, kwa hiyo niseme chachu kubwa ni wazazi wangu ambao wamekuwa wameniinspire sana kufanya hichi kitu. Kwa hiyo sisi tumelelewa kwenye mazingira, tupo wanne. Kwa hiyo wote ni my brothers. Kwa hiyo maisha ambayo tulikuwa tunalelewa sisi tumelelewa kwenye, kama mimi ni Masai mimi, tumelelewa kwenye mazingira ya ng'ombe, yani ya kuchunga. Kwa hiyo yale mazingira yalikuwa ni magumu sana. Kwa hiyo kipindi baba ameanza kumfahamu Mungu na mama, tukashift kwenda maisha mjini kidogo, ya kwenda kuanza maisha ya kanisa. Kwa hiyo katika kuanza maisha ya kanisa pale tukawa tunahudumia maisha chini ya miti. Ya, sasa katika kuhudumia chini ya mti pale katika ibada watu nadhani watu walikuwa kama wawili watatu. Kwa hiyo yale maisha yalikuwa ni magumu sana, yani tunapitia changamoto. Lakini katika yale maisha magumu tukawa tunaona wazazi kila wanachokipata wanawaangalia watu wengine, ya wanawashika mkono.
Okay.
Na kadri tulivyokuwa tunaenda pale, Mungu akawa anatusaidia na kutufungulia milango taratibu, ya hata katika milango ya masomo, katika kusoma Mungu akawa anatusaidia. Ya of course kwa tunajitahidi darasani na mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo wazazi, mama alikuwa ni chachu kubwa ya sisi kwa huduma ya kuifanya, kwa sababu mama alikuwa kuna taratibu kanisani wachungaji wanapewa labda kapu la mahitaji wanapewa, lakini mama alikuwa akipokea zile anagawa kwa ukubwa, yani anagawa, anawaita maskini, anawaita watu ambao wamebe affected labda kwa HIV AIDS, anawaita pale nyumbani, anatufundisha, anawaambia wapeni wahitaji, wagawieni vitu. Kwa hiyo sisi tunashirikiana pale na mama, tunawapa vitu tunapata. Kwa hiyo nakumbuka na mimi nilivyoanza kukua nikaanza kuona ile kitu iko ndani yangu inapenda, kwa sababu mama alishaanza kutujengea na baba nyumbani. Ya, kwa hiyo nilivyoanza kwenda sekondari nikawa nashirikiana labda na wale wanafunzi wenzangu CASFETA, tunaenda hospitalini kufanya. Lakini sasa nilipofika chuo, nikaanza kuona mbona ana huduma, mbona nataka kuifanya mimi kama mimi. Ya, kwa hiyo nikawashirikisha baadhi ya marafiki zangu, nikawaambia nataka nifanye 1 2 3. Kwa hiyo nikaanza kufanya mwenyewe taratibu, nikawa nikipata labda kama ni 10,000, nikipita labda Jumapili mtaani nakutana na mtu namgaia kidogo kama sadaka. Ya, kwa hiyo siku moja nikakaa, marafiki zangu wakaniambia Wanjala unaweza kufanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndo wakanishauri, wakaniambia kama unaweza fungua organization, tutakuwa nyuma yako.
Sawa.
Yeah.
Dr. Wanjala, asante kwanza kwa story ambayo kwa yule ambaye anatazama kwa muda huu atakuwa amegain kitu ambacho kinaweza kumsaidia. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba mtoto unavyomlea ndivyo atavyokuwa, na samaki mkunje angari mbichi, ndio maisha, kwa sababu kutoa ni moyo wanasema, na si utajiri, lakini kutoa pia ni malezi, yani tabia ambayo inatengenezwa mpaka mtu anafikia kuwa na moyo wa kutoa.
Ya, kweli kabisa. Ndivyo kabisa. Ya. Kweli. Ndio. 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 Kabisa.
Hongera sana kwa mama, hongera sana kwa baba kwa kuwalea hivyo, umekuwa msaada.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Na natamani nifahamu sasa foundation rasmi ilianza mwaka gani na ulianza kufunction kuanzia lini?
Ya, foundation yangu niseme yetu ilianza mwaka 2019. Ya, nilianza nikiwa na watu watatu.
Okay.
Ya, tulianza watu watatu ndio ilianza kurani kuanzia mwezi wa 11 ndio tulianza kufanya event ya kwanza.
Yes.
Na nilifanyia hapa Dizim, nilifanya kwenye kituo fulani cha yatima Maunga Center, kipo Maunga. Ya, na tulifanya kwa ukubwa baada ya kuanza watu watatu, katika kuwa introduce ile event kwa watu, tulipata takriban watu 200 walikuja kwenye ile event. Ya, kwa hiyo tulifanikisha kwa ukubwa sana, tukawashika ile kituo mkono na tuliwasaidia mahitaji mengi, na tuliweza kukisaidia kile kituo pia, tuliwajengea, tuliwapa mabati na tulisaidia hadi kuinua timu ya pale Maunga. Kwa hiyo tangu hapo ndo nikaona kumbe kitu inaweza karani kwa ukubwa zaidi. Nikasema ya basi acha nianze kuiunda, nianze kuunda programu nzima na management ya uongozi ili tuanze kufanya mambo mazuri mbeleni.
Okay.
Ya.
Sawa, na mpaka sasa hivi mna miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi tuna miaka 3.
Sawa.
Ya.
Kuelekea kwenye kitu ambacho unatamani kushare na Watanzania, na ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Na mimi hiki kitu nimeanza kukiona mwaka jana. Mwaka jana mlifanya, si ndio?
Ndio. Ya.
Mlifanya Dodoma huko.
Ndio.
Ilikuwa ni kitu kikubwa sana, mlishirikiana na MC Pilipili.
Ndio.
Niliona movement kubwa na actually mlipata impact ambayo mlikuwa mnaitegemea.
Ya. Ya kabisa.
Sawa, project ambayo unaifanyaga hiyo ya kwenda kuwaona
Ndio.
watu wenye mahitaji inaitwaje?
Program tunakuwa tunaandaa kila program na jina lake.
Okay.
Ya mfano program ya sasa kama ya mwaka jana tuliandaa, tulifanya mara mbili. Kuna tulifanya They Deserve Happiness, tulifanyia Dodoma, na tulifanya ingine ambayo tulifanya The Charity of Giving Back to the Society. Ya, kwa hiyo kila charity tunayoandaa, tukiandaa tunaiandaa na jina lake kulingana na umuhimu na sababu ambayo tunaitaka kuiandaa ile charity. Ya, kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeandaa project ambayo inakuja mbele yetu ingine ambayo ndo nimeamua nije hapa Mbezi TV kuitambulisha project ambayo ina jina lake pia, ambayo nimeamua kuja na inaitwa Love Tour Charity Event.
Inaitwaje? Love Tour Charity Event.
Charity Event.
Okay.
Ya, Love Tour Charity Event.
Kwa nini Love Tour Charity Event?
Tuliona tuipe love kwa sababu love imerepresent upendo.
Okay.
Ya, lakini pia ni safari ya siku tatu. Kwa hiyo tukaona kwa sababu ni safari ya siku tatu na inadili na mambo ya jamii, acha tuipe jina, na tunaenda kuonyesha upendo, acha tuipe jina Love Tour Charity Event.
Okay.
Ya, ndio maana.
Umesema safari ya siku tatu ni kitu cha tofauti kidogo, kwa sababu tumezoea watu wakiwa wanaenda kufanya charity always inakuwaga ni siku moja jambo linaisha.
Ndio.
Siku tatu kwa maana ya sehemu mnapoenda ni mbali, kwa hiyo mtatumia siku tatu safarini, ama siku tatu kwamba mtafanya leo hapa, mtaenda kesho hapa, kesho kutwa hapa.
Ya, safari sio mbali na Dodoma.
Okay.
Ya, kutoka Dodoma paka mahali panaitwa Bihawana ni kijiji. Ya, so nauli ni 1500, lakini sababu ilitufanya paka tufanye siku tatu, tuna kaya 60 ambao tunaenda kuzitembelea, na kaya ina mabalozi kama 10 au 20 nadhani.
Okay.
Kwa hiyo tukaona kwa siku it is better tukatembelea kaya kama 10 au 15. Ya, nadhani hapo tutakuwa katika kufanya kikao na kamati ya maandalizi tukaona zile kaya katika hizo siku moja tunaweza tukamanage kaya 10 mpaka 15. Ya, kwa hiyo tukaona angalau tukiweza kumanage kaya mpaka 15, mpaka siku tatu ziishe, tutakuwa tumeifikia baadhi ya watu angalau hata kaya hata 30 au 25 tutakuwa tumezifikia.
Okay.
Ya, ndio maana tukaamua tuchague siku tatu, lakini pia tutaenda hadi shuleni kwa sababu pale kuna shule ambayo ina changamoto kubwa. Ya, kwa hiyo tukaamua pale tukaigusa ile shule tuipelekee, maana hawana magodoro ya kulala kabisa.
Yeah.
Ya, lakini pia wanahitaji elimu kama wanafunzi.
Okay.
Ya, wanafunzi wa vijijini wanapitia changamoto kubwa, wanakosa wale watu wa kuwafikia na kuwapa elimu, especially watoto wa kike.
Yeah.
Lakini pia kwa sasa hivi hata watoto wa kiume wanalawitiwa sana. Kwa hiyo tunataka tupeleke elimu ya msingi sana pale kwenye zile shule za kijijini.
Sure. Okay.
Lakini pia tunaenda kuisoma, hatugusi sasa hivi watoto tu pia. Ya, kwa sababu tumezoea charities zinafanyika kwa watoto tu, wanaenda kwenye vituo, lakini sasa hivi tumeamua tuiguse hadi watu wazima kabisa, ya jamii nzima.
Jamii nzima. Okay.
Kwa hiyo ndio maana tumeamua kwenda hadi kwa kwaya, kaya na mabalozi watakuwepo, kila kitu tutakifanya kule.
Okay.
Ya, lakini sasa hivi kimekuwa cha tofauti kwa sababu tumeamua kuwafikia hadi viongozi wakubwa wa serikali, ya mkuu wa mkoa wa Dodoma na mbunge.
Wamekubali watashirikiana pamoja na sisi, lakini pia na madiwani wa Dodoma katika kijiji cha Bihawana kule, lakini pia na wenyekiti wa vijiji watakuwepo.
Okay. Sawa.
Yeah.
Ulizungumza origin yako wewe bwana ni kutokea Arusha na kabila lako ni Masai.
Yeah.
Hiyo ndo asili yako.
Yeah. Yeah.
Lakini wewe ndo mbeba maono ya huduma hiyo kubwa ambayo sasa hivi inafanya kazi kwa kuigusa jamii kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah, sure.
Watu walitegemea kwanza utaanza kubless nyumbani kule ambapo umetokea.
Yeah.
Yaani Arusha ndio ilikuwa sehemu ambayo unafanya hizo movement sana, kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa hali ya Arusha ilivyo.
Ndio.
Unaelewa jinsi kule watoto walivyo street, wanahangaika, wana hustle, wanafanya hivi na hivi. Matukio ya kule unaelewa kwa sababu ndo home.
Yeah.
Walitegemea kwamba kule utawekeza energy kubwa sana kule kuliko huku. Kwa nini Dodoma mzee?
Niliamua kufanya huko Dodoma kwa sababu kwanza nyumbani kule charity zipo nyingi sana na wanazifanya, lakini katika kukula kwangu sana nimekulia Dodoma.
Okay.
Ya, lakini nilivyokuja kuona nikaona watu ambao wananipush sana ni watu wako Dodoma na hapa Dar es Salaam, ndio watu wako nyuma yangu sana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikasema ili pia taasisi iweze kukua vizuri, kwanza acha tuanze kuintroduce matukio yetu hapa Dodoma na Dar es Salaam, then taasisi ikishakuwa kubwa basi tutafika nyumbani.
Okay.
Na nimeplani kwamba mwaka huu hautaisha, lazima tukafanye event kubwa sana nyumbani, ndio nilicho plan ya Arusha.
Arusha. Okay, sawa.
Yeah.
Haya, mnapoenda kwenye hayo matukio, huwaga mna include nini? Tumezoea kuona zawadi, labda nguo, vyakula na nini. Nyie mna vitu gani extra ambavyo ni tofauti? Watu wakiwaona nyie mnafanya, basi itakuwa tofauti na watu wengine ambao wamezoea kufanya.
Kwa sababu hivi, kwa sababu tumeona uhitaji mkubwa wa watu ni umaskini. Of course tumeamua tuibebe kwa ukubwa zaidi. Yeah, tumeamua tuibebe kwa ukubwa kwa sababu sasa hivi tumeamua tuwape baadhi ya kaya watu wa mtaji wa kuwasaidia kufanya biashara.
Okay, mnatoa mtaji kwa watu.
Ya, tunatoa mtaji.
It's possible kabisa.
Ya, tunatoa mtaji kabisa kwa sababu hatujawahi kufanya kabisa.
Na mmewahi kufanya hilo kwa ndio mnaanza kwa mara ya kwanza.
Ya, ndio tunaanza.
Naombea inshallah iwe heri.
Ya, kwa sababu tumeona tumefanya katika kufanya research, kwa sababu hatujaibukia tu kufanya.
Okay.
Tulishafanya research tukaona huyu mama anafanya hivi na hivi, je tukimshika, kwa sababu hata tukimpelekea sijui unga atatumia kwa siku kadhaa itaisha. Kwa hiyo tukaona it's better kwamba tukampa huyu mama kitu ambacho kitakuwa endelevu na kitamsaidia ndani ya familia yake. Ya, kwa hiyo tukaona sasa hivi angalau tutafute, hata kama tukipeleka zile vitu na mahitaji, tumpe kitu ambacho kitamuinua na familia yake. Ya, kwa ujumla zaidi.
Okay.
Ya.
Sawa. Lini event itafanyika?
Tumeplan event yetu ifanyike tarehe 16 ya mwezi wa 4, ya mwezi wa 4, mpaka tarehe 18, mpaka tarehe 18.
Tarehe 16 mwezi huu wa 4, okay? Okay.
Kwa maana kwamba event itaanza Ijumaa, kwa hiyo sisi tutaondoka Alhamisi na event itaanza Ijumaa. Ya, event itaanza Ijumaa mpaka Jumapili tutarudi.
Sawa.
Ya, tutarudi.
Tunakaribisha wadau, si ndio?
Yeah.
Wapo wadau ambao tunawakaribisha kwa ajili ya kutunga mkono.
Yeah.
Kama kuna mtu anakusikia, anakutazama muda huu, ana chochote ambacho anasema na mimi acha niungamane na wenzangu ili tufanye kitu hichi kikubwa kwa ajili ya jamii, anaruhusiwa, ruksa, si ndio?
Yeah. Yeah. Ya, anaruhusiwa kabisa.
Anawezaje kukupata ama anawezaje kufanya hilo?
Ya, kwanza kabisa kwenye tangazo kuna tangazo letu tumeliandaa kama posta.
Okay.
Ya tangazo kwanza, atakayetaka kushiriki ili kwenda kupata malazi, chakula na kulala na usafiri pale atagharamikia 25,000.
Okay.
Ya 25 kwa maana kwa kuanzia pale Dodoma. Lakini kama anatoka mkoani atajitegemea nauli, lakini akifika pale Dodoma ile 25,000 itaanza. Ndio itaanza kufanyia kazi pale. Kwa akitoa ile 25,000 ataweza kushiriki. Ya, lakini kwa wanakamati tulishajiandaa sisi kama wanakamati, ya kila kamati anajua atatoa kiasi gani.
Sawa.
Ya, lakini kama kuna mtu yupo mbali na atataka kutuma mchango bila atashindwa kuja, tunapokea michango. Ya, tunapokea michango, na michango sio pesa tu. Tunapokea mahitaji yoyote yale ambayo anaona hii itamkizi mtu au mtoto au muhitaji mzima kama mtu mzima, tunapokea michango. Na tuna mawasiliano yetu ambayo unaweza kututafuta sisi, ya nikiwemo mimi binafsi. Ya, mimi namba zangu ambazo mtu anaweza kunipata ni 07 47 62 96 54. Ya, lakini namba ya kutuma mchango tuna mhasibu wetu ambazo namba zake ziko kwenye tangazo, nitazitaja pia hapa.
Okay.
Ya, ni 06 83 55 01 58. Ya, kwa mtu akitaka kutuma mchango atatuma kwenye hiyo namba ya mwazini, jina litakuja Dines Mwambungu.
Okay.
Lakini pia kama atashindwa kabisa atawasiliana na mimi direct kwa kupitia hizo namba ambazo nimezitaja hapo.
Okay. Sawa, labda kuna Instagram page ambayo mnayo official kwa ajili ya foundation.
Ya, Instagram yetu inaenda kwa jina la ULF fan hashtag pale foundation. Ya, ULF hashtag foundation.
Okay, taja tena. Tena.
ULF hashtag foundation.
Sawa.
Ya.
Mi nilikuwa na daktari, amezungumza mengi kuhusiana na masuala ya kijamii, lakini namna ambavyo tunaweza kufanya jamii kwa wenzetu ambao labda wana changamoto fulani katika maisha ama kutokujiweza, wana namna ambavyo wanashindwa kuendelea kwa sababu ya changamoto mbalimbali.
Ndio.
Dokta leo katuchana, katupa madini hayo, namna gani ambavyo tunaweza tukafikia jamii. Lakini kikubwa ambacho nimejifunza kutokea kwake ni kwamba Dokta amewaonyesha vijana kwamba hatutakiwi kubweteka, we can do, sawa eh?
Yeah. Kabisa kabisa. Yeah.
Pamoja na umri wetu kuwa mdogo, lakini na nini tunaweza tukafanya makubwa na maisha yakaendelea na tukaigusa jamii effectively kabisa.
Yeah. Kabisa kabisa.
Asante sana dokta kwa kufika, asante kwa kutupa madini. Mimi nafikiri Watanzania wamesikia, wataungana pamoja na wewe. Asante wewe ambaye ulikuwa unatazama muda huu direct kabisa.
Asante sana.
Mimi naitwa Evans Kazi, Kazi Kazini. Asante kwa dakika zako ambazo umechukua za ushindi kutuangalia, kututazama. Nafikiri utaungana pamoja na sisi, utaendelea kuwa pamoja na sisi kila siku itwapo leo. Endelea kutazama. Asante.